Ndugu mgeni rasmi, lengo la mashindano haya ni kukusanya vijana pamoja kwa njia ya michezo ili kupunguza vitendo vya ukiukwaji wa haki vinavyotokea katika jamii, kuhamasisha kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa jamii na kuwa na timu ya kata itakayoitwa Matare Sport Club ambayo itasajiliwa kisheria na vyama vya michezo vya wilaya ya Serengeti na kuweka afya zetu kuwa salama muda wote, na tutakuwa pamoja na mpira wa miguu. Pia tutakuwa na michezo ya kufukuza kuku kwa wazee wa kiume na wa kike. Mashindano haya yana jumla ya timu 6 zitakazochezwa kwa mashindano haya yameanza leo tarehe 5 mwezi wa 9 2023 na kumalizika tarehe 15 mwezi wa 9 2023. Kutokana na hali ya sasa, timu zetu za kata ya Matare zina changamoto kubwa za vifaa vya michezo kama mipira, jezi, koni, magori ya vyuma, nyavu za magori. Hatuna mazoezi ya kucheza mipira na hatuna timu za kudumu kwa ukosefu wa mipira, na tumekuwa tukitumia jezi ambazo hazifanani. Kama itakupendeza, tunaomba utusaidie.
Ndugu Paulo Magoikwa amepata dharura, ameniagiza kwamba nije nikamwakilisha. Mimi ni mwenyeji sana wa Matare, maana kuna kipindi tuliwahi kuja naye na mzee Pama na diwani ambaye yupo sasa hivi. Tulitoa hapa nani, tulitoa mpira mingi hapo kama mitatu hivi. Mgeni rasmi amesema ataungana na nyie siku ya tarehe ngapi? Tarehe 15 mwezi wa 9. Amesema siku hiyo ndio atakuja, ameahidi kutoa mpira mitatu. Sawa sawa. Mwezi wa 9 tutakuja naye. Tutakuja naye na hiyo mpira mitatu.
Zangu mimi zamani nilikuwa mchezaji kwenye uwanja huu, na anajua maana ya michezo ni nini, na anajua kwamba vijana wakikaa bila kucheza kuna madhara gani yanatokea. Kwa hiyo ndio maana tulikubaliana tuanzishe michezo hasa mpira wa miguu kwa vijana wetu. Lakini pia lengo letu tunataka tufike tuanzishe timu ya kata, timu ambayo itakuwa ni itasajiliwa na itakuwa ni timu nzuri ambayo itakuwa ni inaleta ushindani katika timu ambazo ziko wilayani. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini sambamba na hayo, sisi tuliona kwamba tuseme neno la kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu kwenye majumba yetu kuna watu wanafanyia ukatili, si wanaume si wanawake. Maana yake familia yako inapokuwa salama, inawezekana hata kwenye michezo hapo ukaja kucheza. Lakini unapokuwa na matatizo kwenye familia, inawezekana hata kucheza huwezi kucheza. Lakini tunahitaji hii michezo hii endelevu. Wakati tunaendelea kucheza, tunahamasisha mambo ya kupinga ukatili wa kijinsia katika kata ya Matare. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini tunahitaji pia vijana, unapocheza mpate ajira. Mbona wengine wanaenda huko Ulaya kwa sababu ya kucheza tu? Hivi sisi Matare hatuwezi kutoa vijana ambao wana uwezo wa kuendelea na wakasajiliwa kawa wanapata pesa. Kwa hiyo tunahitaji mfanye vizuri ili tuendelee kufanya vizuri kata ya Matare. Tupate vijana wazuri, wachezaji wazuri ambao mtatuwakilisha pengine wilaya na mkoa. Na niwaambieni hivi, siku ya mwisho watu wa michezo wa wilaya watakuwa hapa. Sasa inatakiwa mjinadi ili mchukuliwe kwenda huko mbali. Tunavyokuwa tunavyoendelea, tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Kwa timu ya kwanza, ya pili tutakuwa na zawadi kwa timu ya tatu, golikipa bora, timu yenye nidhamu na mfungaji bora na mchezaji bora. Kwa hiyo ni bidii yenu. Mmenielewa ndugu zangu? Mfanye bidii.
Lakini pia ni miongoni mwa wadau ambao tumeona ni vyema tuanzishe ligi hii kwa ajili ya manufaa ya wana Matare. Mnasemaje hapo? Kwa hiyo Tuligundua tunayo mapungufu mengi sana kwenye kata yetu ya Matare, hususani kwenye swala la michezo. Kwa hiyo tukaona sasa ni jambo jema na ni swala ambalo kimsingi linaweza likatusaidia sisi kama vijana kwa ajili ya manufaa ya wana Matare na kwa manufaa ya vijana wetu wadogo mpaka wakubwa. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema michezo ni afya, michezo ni ajira, tupinge ukeketaji. Kwa hiyo baada ya kusema machache hayo, kama ratiba yetu inavyosema tarehe 15 tunahitimisha, lakini pia naamini kama matangazo yetu yalivyosema ni kwamba mwisho wa ligi tutakuwa na bonanza. Mwisho wa ligi tutakuwa na michezo mbalimbali, michezo ya kuvuta kamba, michezo ya kufukuza kuku, michezo ya kukimbia na gunia. Kwa hiyo naamini ndani ya ligi hii tutanufaika sana.